Yes, bado tunafuatilia katika mitandao ya kijamii. Klabu za Simba na Yanga zimeendelea kutupiana madongo huko katika mitandao ya kijamii, lakini kwa Simba bado unaweza ukasema Simba wanaendelea kufanya yao na wamepania kufanya makubwa katika Simba Day msimu huu. Jana wakimtambulisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ambaye ni mpinzani mkubwa wa kimuziki na msanii Diamond Platnumz. Sasa Alikiba amezindua ngoma mpya ya Simba ambayo itakwenda kutumbuiza katika sherehe ya Simba Day uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Alikiba tunafahamu amekuwa akizungumzwa kwamba yeye ni shabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia hata yeye mwenyewe alikuwa akionyesha mapenzi yake na klabu ya Yanga, na mashabiki wa Yanga wanajua huyu ni msanii wao, lakini hakuwahi kutumbuiza katika sherehe za wiki ya Mwananchi hata mara moja. Lakini Alikiba ametambulishwa rasmi katika klabu ya Simba, yeye atakwenda kutumbuiza katika sherehe ya Simba Day na wimbo huu unakwenda kusherehesha. Na kama ambavyo wimbo huu umemwagiwa sifa sana na meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ally, akisema kwamba huu ni wimbo ambao unaishi, yani sio ule wimbo ambao mtu anataja wachezaji tu, wachezaji wanaondoka. Hebu imagine kwa mfano wimbo huu angekuwa anaimba wachezaji ambao wameachwa labda na klabu ya Simba, au wasanii wa nyuma wangekuwa wanaimba nyimbo ambazo zinawataja majina ya wachezaji, ungekuwa hauishi. Yani baada ya muda wale wachezaji wanapoondoka na wimbo unakosa thamani yake. Kwa hivyo umeonekana wimbo huu unakuwa na thamani kubwa na unaweza kuishi muda mrefu kutokana na namna ambavyo Alikiba ameuimba wimbo huu. Sasa nanukuu katika mashairi yake kwenye wimbo huu anasema, we unamjua Simba mnyama? Katika wimbo huu kuna sauti zinaitikia mnyama, sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, wa vikombe vingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama, unyama ni mwingi unyama. Sasa hapa nahitaji tunukuu maneno machache katika wimbo huu. Anasema, we unamjua Simba mnyama? Sasa hapa kama anatupa jiwe gizani, yani kama anauliza mashabiki wa klabu ya Simba, mnamjua Simba mnyama? Yani Simba mnyama halisi. Lakini katika neno la pili anasema sio huyo wa picha mnyama. Sasa tunafahamu Diamond Platnumz katika jina analotumia la AKA pia anatumia jina la Simba. Sasa anasema Alikiba katika wimbo sio huyo wa picha mnyama. Alafu akaendelea huyo ni wa Insta mnyama. Huyo utopolo mnyama. Haya ni madongo yote kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba huyo Simba wa picha, huyo utopolo. Maanake unafahamu Diamond Platnumz juzi tu ametoka kufanya show katika lile tamasha la kusherehekea mafanikio ya klabu ya Yanga katika msimu uliopita, na akidhihirisha kwamba amehamia klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam, na yeye akisema kwamba klabu ya Yanga ndiko kwenye mafanikio zaidi huko alikokuwa kama alikuwa kapotea. Nakumbuka Diamond alishatumbuiza pia kwenye tamasha la Simba Day, aliwahi kushuka na helicopter miaka ya nyuma hivi karibuni, unaweza kusema hivyo. Sasa hili shairi limeonekana kama Alikiba anamuimba Diamond moja kwa moja, lakini kwa mafumbo fulani hivi. Sasa tuachane na hili. Ukipita katika peji ya Instagram ya Young Africans ya Dar es Salaam, leo wameposti bwana. Young Africans wameposti picha ya Diamond Platnumz na wameandika tu, mbuga ilipovamiwa swala wote wakakimbia. Umeona? Alafu wakamtag Diamond Platnumz confirmed atakuwepo siku ya historia Jumatatu. Hii siku ya historia unajua ni nini? Young Africans wamezindua documentary ambayo inaenda kuelezea mafanikio ya klabu ya Yanga katika msimu uliopita, wakitoa makombe matatu ya ndani, lakini pia wakifika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Documentary ambayo wao wanasema wameenda kuelezea mambo makubwa yaliyofanyika kabla na baada ya mafanikio haya. Lakini hili ni dongo kusema mbuga ilipovamiwa swala wote wakakimbia, yani kama Alikiba ndio swala, sasa Diamond ndio Simba, kavamia mbugani ambapo ni klabu ya Yanga. Sasa alivyoingia pale Yanga, wasanii wengine kama kina Alikiba wakaona sasa sisi Yanga tutaonekana ni kina nani? Yani hapa ndo tutaanza tutashindana, tutaonekana ni wasanii wadogo. Yani Diamond kaja ndo mkubwa.
Kwa hiyo wakakimbia, wakakimbilia Simba. E bana, hayo ni mambo tu yanayojiri katika mitandao ya kijamii, lakini ndo hivyo, ni yote haya yanafanyika kwa lengo la kila mmoja kunufaika kwa namna moja ama nyingine kibiashara. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalidi Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.